And the general treasurer, they have gone to launch a church in Nairobi.
Leo hatuna katibu mkuu na mwandamizi wake kwa sababu wameenda kuanzisha kanisa Nairobi.
So we have those churches that at least you should be able to know when somebody is in Nairobi, they can go up to fellowship up either Naksama or Ronga, is it? Eh? Kasarani, Kahawa, Rongai.
Hayo ndiyo maeneo hayo makanisa yanapatikana.
Four churches. So we shall let you know properly if somebody is in Nairobi, and if you're in Nairobi, you can be able to reach up those places.
Tutawajulia vizuri ili ukipatikana katika maeneo ya Nairobi unaweza fikia mojawapo hayo makanisa.
And soon we are going to Bungoma.
Hivi karibuni tunaelekea Bungoma.
Bungoma. Bungoma.
Bungoma.
Our overseer is tomorrow.
Mwangalizi wetu
They are going to do what you call map, what? Spiritual mapping up in Bungoma.
kesho, mwangalizi wanaenda kufanya ku spiritual map Bungoma.
Kwa town yenyewe.
Kwa Bungoma jiji, jiji la Bungoma.
Kwa town. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. And so I want to thank you so much for the great support you are giving up this church here.
Amina.
It is moving up somewhere.
Nawashukuru sana kwa sababu ya kusimama na hili kanisa linasonga mahali.
We are grateful to the development committee led up by none else but Wangari who? Josephine Makonjo Wangari. Is it Wangari or Wangari?
Tunashukuru kwa sababu ya idara ya miradi ambayo inasimamiwa na huyo dada.
Makofi kwa huyo msichana, eh? Yes. Si mnaona sasa mmelenga mahali pazuri, eh? Si mmelenga mahali pazuri, eh?
Amen.
Regions ziko hapa sasa. By next year all the places will have been made, plus having some hostels out down there. Wangari is working up on hostels. And I'm sure by next year we shall have an additional of hostels put up over there.
Tunafanyia kazi mabweni. Mwaka ujao tutakuwa na nyongeza ya mabweni.
So I want to say, keep on praying and keep on supporting us.
Naomba mzidi kuomba na kusimama nasi.
And as I said, soon
Na nilisema hivi karibuni.
tutawapa mkono nasi pia.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mnasaidia sisi sasa. Soon usaidizi utakuwa unatoka headquarter ukienda mashinani.
Hivi karibuni.
I'm telling you.
Amen. Amen. Nawaambia ukweli.
Praise the Lord.
Amina.
Usaidizi utakuwa unatoka wapi? Headquarter ukienda nini?
Headquarter, makao makuu mashinani.
Mashinani na kuacha makanisa kule.
Amen.
Very soon. So just persevere for a short time as we continue raising up money for us.
Vumilieni kwa muda mfupi tunapoendelea kutafuta fedha.
I have two children who have come up with me today.
Na watoto wawili ambao wamejiunga naye leo, vitinda mimba wawili wako hapo, Grace ako hapo
My two last borns here, they are here. Peace is there. Can you clap? Ah, yes, yes, yes. I saw another tall boy behind there called Tumaini is also there.
na Maina yuko pale.
When you meet them, know that these ones here are the presiding bishop's children.
Mkikutana nao mnajua ni watoto wa askofu mkuu.
The other two are in Bungoma.
Wawili wale wako Bungoma
And we are already going up to get up some of the members already starting up in Bungoma with us.
tayari wameanza kupata waumini wa kuanza kanisa la Bungoma.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Lastly, I want to thank you so much for those people who have been supporting my program on Pendo TV.
Mwisho nataka kuwashukuru sana ambao wamekuwa wakisimama na ratiba yake katika runinga ya Pendo.
Every Monday at 8:30 p.m. and every Wednesday 8:30 p.m., we have a program of Pendo TV that is taking place up all over. When you watch it up, it will be a blessing to you.
Kila Jumatatu saa 2:30 usiku na Jumatano saa 2:30 usiku kuna ratiba ambayo inakuwa inapeperushwa katika Pendo TV. Ukiifuatilia itakubariki sana.
Even today, as Mama will be preaching up, it's going to be covered up on the Pendo TV. It will be watched up all over.
Hata leo mama akihubiri itachukuliwa, itapeperushwa katika hiyo runinga ya Pendo TV na kila mtu ataiona.
Western, Nyanza, up everywhere. It's going to be covered up over there. Praise the Lord.
Amina.
So thank you so much for supporting me. There are people who have been supporting me with the 1,000 shillings, 500, 12, 200, and whatever you have been giving up, that money is being channeled up in this place here. And I'm so grateful for what you are doing.
Asanteni sana kwa wale ambao mmekuwa mkisimama nami kwa 1,000, 500, 200, kiwango kile chote cha pesa. Hizo pesa zimekuwa zinaletwa hapa na zinatenda kazi.
And if you like to support up the same program because you want to go a notch higher and take more kind of space up on the same, you can be able to see my secretary there. Can you stand up?
Kama utataka kuendelea kujiunga na wale Shikilia askofu, utamuona huyo katibu.
It's not much. Give her the number, she put you up in the group, and you can be able to give 50 shillings, 120 per month as we continue. It you should be able to put up on the program so that the program does not stop continuing.
Mpatie nambari yako, utakuwa unapeana kile unawezeshwa kupeana na itawekwa kwenye ratiba na utaona kazi itatenda.
Hallelujah.
Amina.
We are looking forward to go to Citizen. Eh?
Tunaangalia kusonga runinga ya Citizen.
But I mean, we are looking forward to go to Citizen.
Tunataka kuangalia runinga ya Citizen.
This ministry must reach up internationally.
Huduma huu lazima uende kimataifa.
One way of going to international, we must use up the media.
Njia moja ya kuenda kimataifa ni kutumia vyombo vya matangazo.
We have begun with the Pendo TV, and soon we are going to Citizen.
Tumeanza na Pendo TV na tutaenda Citizen.
Yeah. Praise the Lord.
Amina.
And there are no other donors, it is you who are the donors.
Hakuna watu wengine wa kusaidia, ni wewe.
So begin giving up your name there, begin supporting this on the little part you have, and as we get others also, this program, we are there to make sure that we move it up to another higher level.
Anza sasa kupeana nambari yako, anza kutoa hiyo kidogo ulicho nacho. Tuko hapa kuhakikisha ya kwamba ratiba hii inasonga kwa kiwango kingine.
Praise the Lord.
Amina.
I want us to put our hands together as we bring in the minister today.
Nataka tupige makofi tunapomleta mhuduma leo.
She has been a great blessing of this conference today.
Amekuwa baraka sana katika hili kongamano.
And we just want to give her enough time to complete up what she wants up to give to us.
Nataka tumpe nafasi apate kukamilisha.
Are you ready? Are you ready over there?
Je, mko tayari?
None else but our sister Bihembo. Makofi tafadhali, she comes up to minister to us. Amen, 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 amen. Thank you very much, our sister, for being a blessing to us.
Asante sana dada yetu kwa kuwa baraka kwetu.
Our viewers, I want to say
Wale mnaotazama, nataka kusema
that this is our national conference held up at Shikangania, Kakamega, our headquarters.
kwamba hili ni kongamano letu la kitaifa ambalo limekongamana katika makao yetu makuu hapa Kakamega.
And we would like to say, mahali popote huko ukitembelea Kakamega, tafadhali hii ndio kanisa ambayo unaweza kuja, itakayokubariki, itakayokuinua.
Amen.
Tafuta kanisa hii la Christ Evangelistic Church, and definitely your life shall never be the same.
Tafuta hili kanisa la CEC na hakika maisha yako hayatasalia vile yalivyokuwa.
Amen.
Amina.
Thank you so much, sister.
Asante sana dada.
Amen. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Hey, you are tired. Umechoka. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Mwami Zomini.
Bwana asifiwe.
I'm blessed to be here.
Nimebarikiwa kuwa hapa.
I want to appreciate
Nataka nishukuru
the ministry of CEC for this privilege to serve God in this place and to partake of this women conference.
huduma wa CEC kwa hii fursa kuweza kumtumikia Mungu mahala hapa na hata kuweza kushiriki kwa hili kongamano la wamama.
I am Mrs. Bihembo Rosemary.
Nami ni Pamela Wawire, nimeokoka.
I am born again. Jesus Christ is Lord of my soul.
Yesu Kristo ni Bwana nafsi yangu.
Please go with me to your Bibles.
Tafadhali enenda nami kwa Biblia zenu
Psalms chapter 92.
katika Zaburi 92,
We are reading 12 to 15.
Zaburi 92 12 hadi 16.
My sister will read in Kiswahili.
Zaburi 92 kuanzia mstari wa 12 hadi 16, Biblia inasema, wenye haki watastawi kama mtende, watakuwa kama mwerezi wa Lebanoni, waliopandwa katika nyumba ya Bwana, wakistawi katika nyua za Mungu wetu. Wakati wa uzee watakuwa bado wanazaa matunda, watakuwa mabichi tena, wamejaa nguvu, wakitangaza Bwana ni mkamilifu, yeye ni mwamba wangu na ndani yake hamna uovu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Father, we thank you for that assurance.
Baba, tunakushukuru kwa huo uhakikisho.
We submit to that your word.
Tunanyenyekea kwa hilo neno lako, tunalichukulia kikamilifu na tunanyenyekea chini yako
We take it fully and we humble before you that we may remain the righteous
kwamba tukasalia wenye haki ambao ni kama mti wa mtende na msida wa Lebanoni.
who are like palm trees and cedars of Lebanon. Holy Spirit of God, we humble ourselves to you.
Roho Mtakatifu wa Mungu, twajinyenyekesha wenyewe kwako, tunajitolea kwako.
We submit to you. Please take us through this session
Tafadhali kaweze kutupitisha katika hali hii kwa ajili ya utukufu.
to the glory and honor of your name. In Jesus' name I pray.
Katika jina la Yesu ninaomba.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
We have gone through disappointments.
Tumeangalia jinsi vile tunapitia hali ya kushushwa.
We have cried over disappointments.
Tumelia kuhusu hali ya kushushwa.
Today the Spirit of God is saying,
Leo Roho wa Mungu anasema sisi kama ni mti wa mwerezi, sisi kama ni mwerezi wa Lebanoni.
we are like palm trees. We are like cedars of Lebanon. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
But who is the righteous?
Bali mwenye haki ni yupi?
Because the word of God says, the righteous shall flourish like palm trees.
Maana neno la Mungu linasema kwamba wenye haki watastawi kama mtende.
Who are the righteous?
Na wenye haki ni akina nani?
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
The righteous are those who live between their desires and God's command.
Wenye haki ni wale wanaoishi kati ya matamanio yao na amri za Mungu.
You have desires as a human being.
Kuna matamanio kama mwanadamu, kuna matamanio kama mwanaume, kuna matamanio yako kama mwanamke, kuna matamanio yetu ya kibinafsi.
You have desires as a man. You have your own desires as a woman. We have our individual desires, but we are to leave them in God's command.
Bali lazima tukaachilia katika uamuzi wa Mungu.
A righteous person is that one who drives himself or herself to do good always.
Mtu mwenye haki ni yule ambaye anajielekeza kutenda mema kila wakati.
One who drives himself or herself to do good always.
Ni yule ambaye anajielekeza au yeye mwenyewe ili akatende mema kila wakati.
And a righteous person
Mtu mwenye haki
is the one who does not turn away justice.
ni yule ambaye hageuzi haki.
He receives justice, he does justice,
Yeye hupokea haki, yeye hutenda haki,
and he appreciates justice.
na pia yeye hushukuru haki.
I am looking at the righteous.
Ninatazama mtu mwenye haki.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
You cannot do these things until you have accepted Jesus in your life.
Hauwezi ukavitenda vitu hivi hadi uwe umempokea Yesu maishani mwako.
So a righteous person is one who has accepted Jesus in his life,
Kwa hivyo mtu mwenye haki ni yule ambaye amemkubali Yesu maishani mwake,
so that Jesus Christ is in you, the hope of glory.
ndiposa Yesu Kristo awe ndani mwake tumaini la utukufu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
A righteous person is not afraid of scorn.
Mtu mwenye haki haogopi kurekebishwa.
A righteous person is not afraid of disappointment.
Mtu mwenye haki haogopi kushushwa.
A righteous person is not afraid of taking risks.
Mtu mwenye haki haogopi kuchukua ile haja kuhatarisha.
A righteous person is ready to be scorned.
Mtu mwenye haki ni yule aliye tayari kurekebishwa ama kurudiwa.
Praise the name of the Lord. A righteous person is that person who does not sit in the seat of scoffers
Ni yule mtu ambaye haketi kati ya watu ambao ni wasengenyaji au wale wanaonena maneno yasiyofaa.
or mockers. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
A righteous person is that person who does not sit in the path of sinners.
Mtu mwenye haki ni yule ambaye haketi katika njia za watenda dhambi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
A righteous person is that person who is led of the Holy Spirit.
Mtu mwenye haki ni yule mtu ambaye anaelekezwa na Roho Mtakatifu.
So that the Holy Spirit is your teacher, the Holy Spirit is your guide, the Holy Spirit is your counselor, the Holy Spirit is your comforter, the Holy Spirit is your anointer, and the Holy Spirit is your all.
Ndiposa Roho Mtakatifu ni mwalimu wako, Roho Mtakatifu ni mwelekezaji wako, Roho Mtakatifu ni mshauri wako, Roho Mtakatifu ni mfariji wako, Roho Mtakatifu ni mpaka mafuta wako, na Roho Mtakatifu ni yule aliye wako wote.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen. A righteous person
Mtu mwenye haki
is a person whose eyes are on the Lord.
ni yule ambaye macho yake yamemlenga Bwana.
And what does the Bible tell us about this person?
Na Biblia inatuambia nini kumuhusu huyu mtu?
In Psalms 34 and verse 15, the eyes of the Lord are on the righteous, and his ears are open to them.
Katika Zaburi 34 na mstari wa 15, kwamba macho ya Bwana yako juu ya mwenye haki na masikio yake yako wazi juu yake.
In other words, God sees the righteous and hears the righteous.
Kwa maneno mengine, kwamba Mungu humwona mwenye haki na huwasikia wenye haki.
He does not That point. The unrighteous hear the righteous,
Wale wasio wenye haki wasikia wenye haki,
and the righteous lead the unrighteous to Christ,
na wale wenye haki huacha haki yao kwa Kristo,
so that they also become righteous.
ili pia wakaweze kufanyika wenye haki.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Psalms 37, verse 25 and on.
Zaburi 37 mstari wa 27, 25, Biblia inatuambia
The word of God tells us that God does not forsake the righteous.
kwamba Mungu huwa hawaachi wenye haki.
David says, I have been young, now I am old.
Daudi anasema kwamba mimi nimekuwa mchanga, sasa mimi ni mzee,
I have not seen the righteous forsaken, nor children begging bread.
lakini sijaona wenye haki wakiachwa, wala wanawe wakiomba mkate.
So if you are not the righteous, then you are missing something.
Kama wewe sio mwenye haki, basi unakosa kitu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Proverbs 20 verse 7.
Mithali 20 mstari wa 7.
Hallelujah.
Haleluya.
The righteous walk in integrity,
Wenye haki hutembea katika uadilifu na wanao wamebarikiwa.
and their children are blessed. Isaiah chapter 3:10.
Isaia 3:10,
Tell the righteous it shall be well with them.
kwamba waambieni wenye haki itakuwa vyema nao.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Because they will eat of the fruit of the land.
Maana watakula tunda la nchi.
I am encouraging the righteous.
Ninawahimiza wenye haki, haijalishi zile changamoto umepitia,
It does not matter what challenges you have gone through. It does not matter what experiences you have gone through.
haijalishi yale matukio umepitia,
It does not matter what you have gone through.
haijalishi kile umepitia.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
The word of God tells us that God says the righteous, it shall be well with them.
Neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu huambia wenye haki itakuwa vyema nanyi,
And they will eat of the fruit of their doing.
na watakula mema ya matendo yao.
And the word of God is true.
Na neno la Mungu ni ukweli.
God is not a man that he should lie.
Mungu sio mwanadamu kwamba aseme uongo, wala sio mwana wa mwanadamu kwamba akatubu.
Neither is he a son of man that he should repent. His yes is yes, and his no is no.
Yeye ndiyo yake ni ndiyo yake, na la yake ni la yake.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And now in this scripture, God our Father, who is the author of this Bible, is likening the righteous to two powerful trees, to the cedar of Lebanon.
Katika hili andiko, Mungu wetu Baba ambaye ni mwandishi wa hii Biblia anafananisha wenye haki kwa miti miwili yenye nguvu, kwa mti wa mwerezi wa Lebanoni.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
What do we know about the cedar of Lebanon?
Je, twajua nini kuhusu mwerezi wa Lebanoni?
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
The cedar of Lebanon is large
Mwerezi wa Lebanoni ni mti mkuu na kila wakati huu mbichi.
and evergreen. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
It is hard and strong.
Ni mgumu na una nguvu, huwa una manukato ya kupendeza, ni mrefu mno,
It smells pleasant. It is so tall. It goes over 120,000 feet high.
huwa unaenda urefu wa mita 120, 120, na una upana wa inchi 30, na mizizi yake huwa inazama kilindini.
And it is 30 feet wide. And its roots go deep. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
These trees are solid.
Haya miti ni ile ambayo ni ngumu, ina nguvu na haiwezi kutingika.
They are strong and unmoved. The winds do not beat, the winds beat upon them and they are not shaken.
Upepo huwa unavuma juu yake, ile hali haitingiki.
The storms come upon them and they are not shaken.
Mawimbi huwa inayakujia, ile hali haitingiki.
And the Lord is referring the righteous to them.
Na Mungu analinganisha wenye haki kwayo.
It means when you are righteous, there is a degree of strength God is giving you.
Inamaanisha wakati wewe ni mwenye haki, kuna kiwango cha nguvu ambacho Mungu anakupa, kuna nguvu ambazo anakupa.
There is a power He is giving you. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
He has given you strength not to be shaken by disappointment, not to be shaken by problems, not to be moved by scoffers, not to be moved by gossipers, not to be moved by slanderers, not to be moved by discouragers.
Amekupa nguvu ili usitingike na hali ya kushushwa, usitingike na hali ya shida, usitingike na wale wasengenyaji, usitingike na wale wasema uongo, wala usitingike na wale ambao wasema wana wivu, wala usitingike na wale ambao wanakushusha.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
He says, you are large, you are as large as the cedar tree.
Anasema wewe ni mkuu sana kama mwerezi wa Lebanoni.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
That no disappointment can melt you down.
Kwamba hamna hali yoyote ya kushusha inaweza kushukisha, hakuna chochote kinaweza kushusha chini.
No disappointment can dry you down. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Because you are the righteous.
Maana wewe ni mwenye haki, wewe ni mwenye haki wake.
You are his righteous. But what blesses me most is he has given you a pleasant smell.
Bali kile kinachonipendeza zaidi kwamba amekupa manukato ya kupendeza.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
When the woman at the pool of Samaria,
Wakati yule mwanamke katika kijito cha Samaria alipokutana na Yesu
when she met Jesus, and she disappointed Jesus by not giving him water,
na akaweza kuweza kumshusha Maji.
Jesus showed her his righteousness.
Yesu akaweza kuonyesha haki yake, akaweza kumhudumia, akamwambia, kungalijua yule ambaye anakuomba maji, ungalimuomba maji yaishio.
He ministered to her. He told her, if you knew who is begging you for this water, you would ask for living water. She turned to Jesus and she said, give me, please give me this water.
Akamgeukia Yesu na akamwambia, tafadhali nipe haya maji, tafadhali nipe haya maji.
Give me this water. After all, even this one dries.
Hata hivyo hiki kisima huwa kinakauka, tafadhali nipe haya maji ili nikanywe, ili nisije nikuwa na kiu tena.
Give me this water that I may drink, that I may not thirst. Jesus told her, you would have asked for water that does not end.
Yesu akamwambia, ungaliomba maji ambayo hayaishi.
You, the righteous, you are fountains of water.
Wewe mwenye haki, wewe ni kijito cha maji, maji ambayo yanatiririka ila hali hayakauki, maji ambayo hutiririka na uponyaji, maji ambayo hutiririka na wokovu, maji yanayotiririka na upendo, maji yanayotiririka na msamaha, maji yanatiririka na kila kitu ambacho Mungu ameachilia.
Water that flows and does not end. Water that flows with healing. Water that flows with salvation. Water that flows with love. Water that flows with forgiveness. Water that flows with everything that God has released. Because he has said, tell the righteous it shall be well with them, and they will eat of the fruit of the land.
Maana amesema kwamba waambieni wenye haki kwamba itakuwa vyema nao na watakula mema ya matunda ya nchi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So you smell pleasant.
Kwa hivyo wewe unanukia manukato,
Your smell is an aroma.
harufu yako ni aroma.
But this smell does not come from your clothes.
Kwamba hii harufu yako haitokani na mavazi yako,
It is not there. It is not the spray you put on yourself.
siyo yale marashi unayojivika.
Mama said yesterday, she was asking which of the perfumes she'll carry.
Mama alituambia jana, alikuwa anajiuliza atabeba mafuta yapi.
And then the Spirit of God asked her, do you have a better perfume than that one of the Holy Spirit?
Ile Roho wa Mungu akamuuliza, je, una marashi bora kuliko yale ya Roho Mtakatifu?
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So the righteous who is filled with the Holy Spirit has a sweet aroma.
Kwa hivyo mwenye haki ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu ana manukato mazuri.
When you lift your hands up to worship God, the aroma goes to God.
Unapoinua mikono yako juu kumwabudu Mungu, yale manukato yanamwendea Mungu, na ile harufu nzuri inapendeza na inaiachilia kwako, maana yeye ni Mungu mwaminifu.
And it smells a pleasant aroma. And he releases unto you because he's a faithful God. He says the roots of the cedar go deep.
Anasema kwamba mizizi ya mwerezi huwa inazama kilindini.
When you are the righteous, you are not shallow.
Wakati wewe ni mwenye haki, wewe hauko juu.
You are not a shallow Christian.
Wewe sio Mkristo aliye tu juu.
You have not built on sand.
Wewe haujajenga nyumba yako kwenye mchanga, hujajenga kwenye udongo, bali msingi wako sio mti, msingi wako sio udongo, msingi wako sio
You have not built on clay. Your foundation is not wood. Your foundation is not clay. Your foundation is not sand. Your foundation is the rock.
bali msingi wako ni mwamba.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And you go deep into the rock.
Bali unazama ndani kwenye mwamba.
When you go deep into the rock, no frustration will shake you.
Unapozama ndani kwenye mwamba, hakuna kugandamizwa kokote kutakutingiza, hakuna kushushwa kokote kutakutingiza, hamna hali yoyote ya kugandamizwa itakayokutingiza.
No disappointment will shake you. No frustration will move you. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
No wind will shake you.
Hakuna upepo wote utakutingiza, hakuna dharuba yoyote itakutingiza.
No storm will shake you. You will not be eaten by ants.
Hautaweza kuliwa na wadudu.
The only thing that will happen is birds will find shelter in you,
Kitu chochote kitakachotendeka, kwamba ndege watapata kivuli ndani mwako na utaweza kuzalisha matunda katika majira na hata nje ya majira.
and you will bear fruit in season and out of season. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Vertically, the cedar tree, you can see it grows very tall.
Katika hali ya kuenenda sambamba, mtende huo unaenenda juu kabisa kuwa mrefu, inamaanisha
It means they draw their strength from up.
huwa zinavuta nguvu zao toka juu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
They draw their strength from up, from above.
Huwa zinavuta nguvu zao toka juu, toka juu.
They are not spiritual dwarfs.
Sio hao wametomaa katika kiroho,
Christians, the righteous who are like cedar,
wale wenye haki ambao ni kama mwerezi, sio wale ambao wametomaa katika kiroho.
are not spiritual dwarfs. You can be as short as like this, but you are very tall spiritually.
Unaweza kuwa mfupi kiwango hiki, ila hali wewe ni mrefu sana katika hali ya kiroho.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
That you view your disappointment before it comes.
Kwamba wewe huwa unaona masikitiko yako kabla yatokee, unamwona adui yako kabla aje, unauona wale wasengenyaji wako kabla waje,
You view your enemy before he comes. You view your slanderers before they come. You view your destroyers before they come.
unaona wale waharibifu wako kabla wafike, na unaweza kuwashughulikia kabla waje.
And you handle them before they come. In fact, you soar high
Hata wewe unapaa juu kama tai.
like an eagle. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
You draw your strength from up.
Unavuta nguvu zako toka juu,
That's why you are described that you are like a cedar.
ndiposa unapambanuliwa kama mti wa mwerezi.
Your faith must soar high
Imani yako lazima iende juu kama tai,
like an eagle, so that you are viewing every disappointment from up.
ndiposa unaona kila hali yote kushushwa toka kule juu, na wewe unaiangusha kabla ikufikie.
And you are thwarting it before it overtakes you. And you are not only thwarting yours, you are also destroying for others.
Ila hali hauangushi tu yako pekee, bali unaharibu hata
Hallelujah.
Haleluya.
Then vertically they grow wide.
Katika hali ya kwenda sambamba huwa inakuwa katika ukubwa, inakuwa katika unene.
They grow 30 feet wide. That is an enormous big tree.
Hiyo ni ushindi ulio mkuu.
It means horizontally you are also strength.
Inamaanisha katika hali ya kwenda juu pia wewe una nguvu.
It means you are a person who is very strong in the fellowship.
Inamaanisha wewe ni mtu ambaye una nguvu katika ushirika.
You are firm in the fellowship.
Wewe umesimama thabiti katika ushirika.
You are in a big fellowship.
Uko katika ushirika mkubwa na unategemea ushirika
And you depend on the fellowship to draw your strength horizontally.
ili ukaweza kuvuta nguvu zako katika pembe zote.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Righteous, they will be like cedars of Lebanon.
Uhaki. Wenye haki watakuwa kama mwerezi wa Lebanoni.
Cedars can never be destroyed by ants.
Walio kama mwerezi hawezi wakaharibiwa na wadudu,
They can never be destroyed by birds.
hawezi kuharibiwa na ndege,
They cannot be destroyed by storms.
hawezi kuharibiwa na dhoruba,
Instead, they are the ones who handle storms.
bali hao ndio wanashughulikia dhoruba.
When they are near your house, they will protect your house from a storm.
Wakiwa karibu na nyumba yako, wataweza kulinda nyumba yako tokana na dhoruba, watalinda kanisa lako tokana na dhoruba.
They will protect your church from a storm. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Then he says they'll be like palm trees.
Kisha anasema watakuwa kama mti wa mtende.
A palm tree is a tropical tree.
Mti wa mtende ni ule ambao unakuwa kwa wakati, huwa unamea karibu na bahari na katika mahali pa jangwa.
It grows near a beach and in a desert. It has a long trunk.
Una mti mrefu, una matawi marefu ambayo yanaenenda, ina maisha marefu.
It has long pointed leaves. It has a long life. To flourish like a palm tree means
Ili ukaweza kunawiri kama mti wa mtende, yamaanisha kusimama kwa muda mrefu na kuishi muda mrefu.
to stand long and live long. Our God knows the qualities of these trees.
Mungu wetu anajua tabia za huu mti, na anasema wenye haki watakuwa kama huo.
And he says the righteous will be like them. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
He says for the palm to stay strong,
Anasema kwamba mti wa mtende usimame imara,
it must stay around the water.
lazima ukadumu karibu na maji.
They find their delight in God's presence.
Wanapata furaha yao katika uwepo wa Mungu.
They apply God's wisdom in every situation.
Huwa wanatumia hekima ya Mungu katika hali yote,
Because you are drawing from above, you are applying God's wisdom in every situation.
maana unavuta toka juu, unatumia hekima ya Mungu katika hali yote.
When Pastor talks about going to West Pokot,
Wakati mchungaji anaongea kuhusu kwenda West Pokot,
you are not drawing your wisdom from other men.
wewe hauvuti hekima yako toka kwa wanaume wengine, ile hali unavuta toka juu, na unajiuliza kile ambacho Mungu ananena kuhusu ile hali.
You are drawing from above, and you are asking what God says about the situation. And I know one thing.
Na ninajua jambo moja,
God wants the West Pokot to have churches more than even the pastor.
Mungu anataka West Pokot iwe na makanisa mengi hata zaidi ya wachungaji.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
The righteous are firm.
Wenye haki huwa thabiti.
Whatever they do in secret
Chochote wanachokitenda katika siri na hata katika uwazi kina ile kuthibitishwa kwa Mungu, kama ule mwerezi wa mtende wa Lebanoni ni mkubwa mno kwamba hata huwezi ukapambanua, hauwezi ukauficha, uko wazi kabisa.
and in the open has God's approval. Just like the cedar tree. It is so big that you cannot conceal it. You cannot hide it. It is so open. Everybody can view it from everywhere.
Kila mtu anaweza kuona kila kwa mahala popote.
It means whatever you do is in line with the word of God.
Yamaanisha chochote unachokifanya kiko sambamba na maneno ya Mungu.
Your desires are intertwined with the commands of God.
Matamanio yako yamelingana na mapenzi ya Mungu.
So you have nothing to hide.
Kwa hivyo hauna chochote cha kuficha.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
You have God's approval.
Una ile hali ya kuungwa mkono na Mungu.
These fruits, these trees that are planted near the water and their roots are deep,
Hii miti ambayo imepandwa karibu na maji na mizizi yake iko kilindini,
the dry seasons do not affect them.
nyakati za ukavu huwa hazijiathiri.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
They bear fruits in season and out of season.
Yanazalisha matunda kwa majira na hata nje ya majira.
Now, how do we contrast the righteous?
Je, tunawezaje kuwalinganisha hao wenye haki?
The righteous are contrasted with the unrighteous.
Hao wenye haki wao wanalinganishwa kinyume na wasio haki.
If the righteous have the favor of God,
Kama wenye haki ndio wenye kibali cha Mungu, je, ni vipi kwa wale wasio haki?
what about the unrighteous? Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
God does not know their name.
Mungu hajui majina yao
The unrighteous.
wale wasio wenye haki, sio jina la mtu yeyote.
It is nobody's name. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And God does not know their names
Na wala Mungu hajui majina yao, maana hao hawako kwenye kitabu chake.
because they are not in his book. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
These are people who walk in the counsel of the ungodly,
Hao ndio watu hutembea katika ushauri wasio wa kiungu, ambao Jina la Bwana lisifiwe.
whose advice you cannot follow. Praise the name of They stand in the way of sinners.
Hao husimama katika njia za watenda dhambi, hauwezi kuwa katika njia yao.
You cannot be in their way. They sit in the seat of mockers.
Wanaketi katika kiti cha wasengenyaji.
They gossip and ridicule things of God.
Hao hunena mambo na kinyume cha neno la Mungu.
You cannot be like them.
Hauwezi kuwa kama hao,
But you cannot be a righteous person doing the same.
bali hauwezi kuwa mtu mwenye haki ukitenda sawia nao.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
The Lord says, the righteous are planted.
Bwana anasema kwamba wenye haki hupandwa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
To be planted is so unique.
Kupandwa ni ile hali ya kipekee.
This flower is not planted.
Hili ua halijapandwa, laweza kuondolewa, liwekwe chini
It can be removed, put down. This face is cleaned, and it is put back.
hapa mahali panguzwe na kisha kirudishwe ndani.
It can be taken from here to another place.
Inaweza ondolewa mahala hapa, ipelekwe mahala pengine.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And it will just sit there.
Na litaweza tu kufurahia pale, bali Bwana anasema
But the Lord says, the righteous are planted.
bali wenye haki hupandwa.
Verse 13.
Mstari wa 13,
They are planted in the house of the Lord.
hao hupandwa katika nyumba ya Bwana.
What do we mean by being planted in the house of the Lord?
Twamaanisha nini tunaposema kupandwa katika nyumba ya Bwana?
It means you are not an accident.
Inamaanisha kwamba wewe hauko pale kwa ajali.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
You are in that house of the Lord by God's design.
Uko pale katika nyumba ya Mungu kwa sababu ya matamanio ya Mungu.
You are not crafted.
Wewe haujawekwa tu pale.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
You are not plastic.
Wewe sio chombo cha plastiki.
You are original.
Wewe ni chombo ambacho ni asilia.
You cannot be taken from one place to another.
Huwezi kaondolewa toka mahali pamoja hadi pengine.
You are planted and your roots have gone deep.
Wewe umepandwa na mizizi yako imezama kilindini.
What does it mean?
Je, yamaanisha nini?
That when I am in the church and I am a righteous, that God is likening to cedar and to palm, I need to be firm in the church.
Kwamba wakati niko kanisani na ni mimi mwenye haki ambayo Mungu analinganisha na mwerezi na mtende, nahitajika kuwa thabiti katika kanisa.
I need to take my roots deep in the church.
Nastahili kuzamisha mizizi yangu kilindini mwa kanisa.
I need to be a member of the church
Nahitajika kuwa mshirika wa kanisa na nikaweze kuhudumiwa.
and be ministered to there. I should not be miscellaneous in the church.
Nisiwe mtu ambaye huenenda katika hali ya ukosefu kanisani.
I should be a partaker of what is taking on in the
Nastahili kuwa mshirika wa kile kinachoendelea kanisani.
I should know what everything that is taking on in the church.
Nastahili kujua kila kitu kinachoendelea kanisani.
If it is a ministry like CEC, I should know what CEC is doing.
Kama ni huduma kama CEC, lazima nijue kile CEC inachofanya.
I should be a partaker of it.
Lazima niwe mshirika wacho.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
I should contribute firmly.
Lazima nichangie kwa udhabiti.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
It means I am firm.
Inamaanisha mimi ni dhabiti.
I am planted. I cannot slide away.
Mimi nimepandwa, siwezi nikateremka nikaenda.
So I cannot backslide.
Kwa hivyo siwezi nikarudi nyuma.
It does not matter where disappointments come from.
Haijalishi mahala ambapo kushushwa kunatokea, haijalishi jinsi vile zinavyokuja, bali mimi ni dhabiti katika kanisa, maana nimepandwa na nina mizizi.
It does not matter how they come. I am firm in the church because I am planted and I am roots. There is no backsliding and there is no migrating.
Hamna hali ya kurudi nyuma, ila hali hakuna kuhama.
You should also be in the growing process.
Lazima uwe katika utaratibu wa kukua.
You cannot be planted and you are not growing.
Hauwezi kupandwa ile hali haukui.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
This flower is not planted.
Hili ua halijapandwa hapa, litasaliwa katika urefu.
It will remain this high. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
It will not grow. It will not change.
Halitakuwa, halitabadilika, halitakuwa kwa upana wala halitaenda kwa urefu.
It will not grow wide. It will not grow tall. You cannot be like this flower.
Hauwezi kuwa kama hili ua.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
When you are planted, you are supposed to grow.
Wakati umepandwa, unastahili kukua.
You should be in a growing process.
Unatakana uwe katika ratiba ya kukua, pasipo kwa changamoto ulizo nayo, pasipojalisha hali ya kushushwa uliko nako, pasipojalisha hali ya kukosa tumaini unayokumbana nayo, wastahili kuwa unakuwa.
Despite the challenges you have, despite the disappointments you have, despite the hopeless situations you come across, you need to be growing. You cannot be in a state of retardedness.
Hauwezi kuwa katika hali ya kutokuwa.
You cannot dry up.
Hauwezi ukakaunyauka, hauwezi ukanyauka.
You cannot wither. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
You cannot be fruitless.
Hauwezi kukosa kuzalisha, wastahili kukua.
You are supposed to grow. Remember, you are planted.
Kumbuka, umepandwa, wewe haujabandikwa.
You are not crafted. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And you are supposed to grow as big as the cedar tree,
Na unastahili kukua, kuwa mkubwa kama mwerezi wa Lebanoni, mrefu kama mti
as long as the palm tree.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And when you grow, there is a stage you have to come to.
Unapokuwa kuna hali ambayo lazima ukawafikie.
You have to come to a fruit-bearing stage.
Lazima ukawafikie kiwango cha kuzalisha matunda.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Fruit-bearing stage is where you are useful in the body of Christ.
Hali ya kuzalisha matunda ni mahala ambapo wewe ni wa muhimu katika mwili wa Kristo, mahali ulipo.
Where you are. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible tells us in Galatians chapter 5
Biblia inatuambia katika Wagalatia 5 kuhusu matunda.
about fruits. When the Holy Spirit of God is in you, there is a fruit you have to bear.
Wakati Roho wa Mungu yu ndani mwako, kuna tunda lazima uzalishe,
And you have to live a fruit-bearing life.
na lazima uishi maisha ya kuzalisha matunda.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
You are supposed to be forgiving, because love has forgiveness.
Unastahili kuwa mtu wa kusamehe, maana upendo una msamaha, upendo unakubalika.
Love is forbearing. You are supposed to be in self-control.
Lazima uwe katika hali ya kiasi.
You are supposed to bear fruit of goodness.
Unastahili kuzalisha matunda ya wema, na unastahili kuwa na imani katika kila hali.
You are supposed to have faith in every situation. When the servant of God says, we want to go Citizen, you are not supposed to sit there and wonder, how are we going to get the millions of citizens?
Wakati mtumishi wa Mungu anasema kwamba tunataka twende katika kimataifa, ustahili kuketi pale na kushangaa, je, tutaupata wapi hayo mamilioni ya kwenda kwa Citizen?
You are supposed to be saying, the Lord will provide in his due season.
Unastahili kuwa unasema kwamba Bwana atapeana katika wakati wake.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
We are supposed to use our talents.
Tunastahili kutumia talanta zetu.
When you are grown, you are given talents.
Wakati wewe umekomaa, umepewa talanta, umepewa vipawa.
You are given giftings. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
You are in the church.
Uko kanisani, umepandwa, unakuwa,
You are planted. You are growing. You can never remain a milk-taking baby.
huwezi ukazalia yule mtoto ambaye anakunywa maziwa.
Paul says, when I was a child, I drank milk.
Paulo anasema wakati nilikuwa mtoto nilikunywa maziwa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And now that I'm grown, the childish things are put away.
Na kwa sasa nimekuwa, vitu vya kitoto nimeviweka kando.
It means I put away the things of the beginning.
Inamaanisha nimeweka kando vitu vya mwanzo, inamaanisha ninasonga mbele.
It means I am advancing. So what does it mean?
Kwa hiyo yamaanisha nini?
Being planted.
Kuweza kufanyika kupandwa.
You are planted to grow, so that when you are grown, you bear fruit.
Umepanda ili ukakue, ndiposa wakati umekuwa mkomavu utaweza kuzalisha matunda.
And this fruit, you don't eat your own fruit.
Na haya matunda hauli matunda yako mwenyewe.
This fruit is supposed to be eaten by others who should grow like you.
Haya matunda yastahili kuliwa na watu wengine ambao wastahili kukua kama wewe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
You are given talents, like in Matthew chapter 25.
Hata tumepewa talanta kama katika Mathayo 25, na tunastahili kuzitumia hata kwa ajili ya ukuaji, kwa ajili ya huduma na kanisa.
And you are supposed to use them even to the development of the ministry and the church. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
We should not be like the wicked servants
Hatustahili kuwa kama watumishi waovu wa Mathayo 25.
of Matthew 25. We should not be like that.
Tusiwe kama hao, kwamba umekuwa, umepandwa, umekuwa, umefikiwa kiwango, na sasa una talanta,
That you have grown, you are planted, you have grown, you have reached a level, and now you have talents and you are not cooperating.
ila hali wewe hautaki kukubaliana.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
When you grow up and you have matured, there is a cooperation expected of you
Wakati unakuwa na umekomaa, kuna ile hali ya kuweza kuungana na watu wengine ambayo inahitajika toka kwako katika ufalme wa Mungu.
in the kingdom of God. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
It is very clear, it is very, very crucial
Hali yako inatakikana sana kwamba ukaweze kuwekeza
that you invest that which you have born, which you have grown up to be.
kile ambacho umezalisha na umekuwa kuwa.
But the wicked servant of Matthew 25, he was just uncooperative.
Bali mtumishi mwovu wa Mathayo 25, yeye alikuwa tu hataki kufanya.
He was critical and analytical.
Yeye alikuwa mtu wa kutoa makosa na kuchongoa.
Things of God do not need that you're critical.
Mambo ya Mungu hayahitaji wewe uwe mtu wa kutoa makosa, hayahitaji wewe ukaweze kuchongoa kila wakati.
They don't need your analytical. Paul says, they may look foolish.
Paulo anasema kwamba vitaonekana kwa vya upumbavu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
They may look foolish, but they are power for those who are not perishing.
Vitaonekana vya upumbavu, ila hali ni nguvu kwa wale ambao hawaangamii.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
He was argumentative.
Yeye alikuwa mtu wa kubishana.
I am talking about the wicked servant.
Naongea kuhusu mtumishi mwovu, yule aliyepewa talanta moja na akaenda akaiweka kwenye mchanga.
The one who was given one talent, and he went and put it in the sand. When the master asked him, why did you even take my talent to the bank?
Wakati bwana wake anamuuliza, mbona hata hukupeleka talanta yangu kwenye benki?
He was critical.
Yeye alikuwa mtu wa kutoa makosa.
He told him, you reap where you have not sown.
Akamwambia, wewe unavuna mahala hujapanda.
He was argumentative.
Yeye alikuwa mtu wa Jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of the Lord. He was irrational.
Yeye alikuwa mtu wa hasira.
He was giving wicked advice.
Yeye alikuwa anatoa ushauri uovu.
He was lazy.
Yeye alikuwa mvivu.
He was not investing.
Yeye hakuwa anaegeza.
How can you be planted in the house of the Lord and you are lazy, you are not bearing fruit, you are irrational, you are negatively argumentative, you are negatively critical?
Unawezaje kupandwa katika nyumba ya Bwana ila hali wewe ni mvivu, hauzalishi matunda, wewe ni mtu wa hasira, wewe ni mtu wa kubishana kila wakati kwa hali ya kinyume, wewe ni mtu wa kutoa makosa kila wakati.
It means you are not a good tree.
Inamaanisha wewe sio mti mwema.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
But Jehovah says, a righteous person is like a tree of Lebanon.
Bali Yehova anasema kwamba mtu mwenye haki
See?
ni kama mwerezi wa Lebanoni.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
They grow big, they grow deep, and they grow high.
Kwa zinakuwa zikiwa kubwa, zinazama ndani na zinakuwa juu na zinakuwa, maana umepandwa.
And they grow because you are planted. Then he says, you shall grow like those trees,
Kisha anasema tutakuwa kama hiyo miti, na bado utazalisha matunda,
and you shall still bear fruit, and shall be fresh and flourishing.
na yatakuwa mabichi nayo nawiri.
It means every time you are coming even from your house,
Yamaanisha kwamba kila wakati unatoka katika nyumba yako kuna upako mpya.
you have a fresh anointing. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Every time you are coming from your prayer closet, you have a fresh anointing.
Kila wakati unatoka mahala pako pa maombi una upako mpya,
You have a fresh anointing for every day.
una upako mpya kwa kila siku.
When you go to work, you have a fresh anointing.
Wakati unaenenda kazini una upako mpya.
The people are smelling fresh aroma from you.
Watu wanavutia manukato masafi toka kwako, kwa kile wanachosikia toka kwako ina upako mpya.
What they hear from you has fresh anointing. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
When you listen to them, they know they are going to get a good response.
Wakati unawasikiza wanajua wanaenda kupata muitikio mzuri.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah. They are deep rooted.
Haleluya. Hawa ni wale ambao wamezamishwa ndani.
How do you get deep rooted?
Je, unapataje kuzamishwa ndani?
You must meditate on the law of God day and night.
Lazima ukatafakari juu ya sheria ya Mungu usiku na mchana.
How do you avoid the storms?
Je, utawezaje kuepuka dhoruba?
Or how do you quench the storms?
Au utawezaje kutupilia mbali dhoruba?
You must meditate upon the word of God day and night.
Lazima utafakari juu ya neno la Mungu usiku na mchana.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible says, God watches over the righteous.
Na Biblia inasema kwamba Mungu huwaangalia wenye haki, huwa anawachunga.
He watches over them. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
He watches over them.
Yeye huwa anawachunga, na wakati Mungu anachunga maisha yako, hamna dhoruba ambayo itakushusha chini,
And when God is watching over you, there is no storm that will bring you down. And there is nowhere you will go wrong.
na hamna mahala popote ambapo utapotoka.
I just want to encourage brethren.
Nataka tu niwahimize wapendwa, tumechunguza hali ya kushushwa, tumezililia
We have looked at disappointments. We have cried over them. And we have gone before God.
na tumeenenda mbele za Mungu, na Mungu ametupa ushindi juu ya hali zetu za kushushwa.
And God has given us victory over our disappointments. And now he's saying we need to be strong.
Na kisha anasema kwamba twahitajika kuwa wenye nguvu, twahitajika kupandwa.
We need to be planted. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
We cannot be like the prodigal son.
Hatuwezi kuwa kama mwana mpotevu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
We have a father.
Tuna baba, sisi tuna mimea, baba ametushughulikia.
We are plants. Our father has taken over care of us. Then
Tuna mipango, sio bali tunafanyika mwana mpotevu.
we become prodigal. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
When you are planted and rooted,
Wakati umepandwa na umezama,
you cannot practice prodigality.
hauwezi kutenda hali ya kupotoka.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And when you look at the characteristics of the prodigal son,
Na unapotazama sifa za huyu mwana mpotevu,
you can see that it started by him leaving the father's house,
unaweza ona kwamba ilianza kwaye kutoka katika nyumba ya babake, kutoka kwa mamlaka ya babake
leaving the father's authority, moving out to his own authority.
kwenda kwa njia zake katika mamlaka yake.
And when he went, he went to live prodigal life.
Na wakati alienda kuishi maisha ya upotevu.
One who is planted cannot live a prodigal life.
Yule ambaye amepandwa hawezi akaishi maisha ya upotovu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So as I conclude this afternoon, hallelujah, we want to be like the first servant,
Kwa hivyo ninapotamatisha ya dhuhuri ya leo, haleluya, tunataka tuwe kama mtumishi wa kwanza, yule aliyepewa talanta 5.
the one who was given the 5 talents. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
The Bible says he went, sat down, and considered a business.
Biblia inasema kwamba alienda akaketi chini na akaweza kutafakari kufanya biashara, na akaweza kuwekeza zile talanta.
And he invested the talents. And when the master came, he did not just have 5, he had 10.
Na wakati bwana alikuja, hakuwa tu na 5 pekee, bali alikuwa kuna 10.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So my sister, my brother, I want to ask you, when you are planted, And you are grown.
Kwa hivyo dada yangu na ndugu yangu, nataka nikuulize, wakati Na umekomaa.
What are you giving out?
Je, wapeana nini?
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And you are not just giving to a person in the church.
Na sio kwamba unapeana tu kwa mtu kanisani pekee wala mchungaji pekee, sio kwa askofu pekee, ni Kristo.
You are not giving to the pastor. You are not going to the bishop. It is Christ. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Because he says a king went to a far off country and he gave out talents for investment.
Maana inasema mfalme alienda katika nchi ya mbali na akapeana talanta zake ili zikaweze kuwekeza.
How are you using yours?
Je, watumiaje talanta yako?
A person who is a good business person, praise the name of the Lord, is not coerced into doing business.
Mtu ambaye ni mfanyabiashara mzuri, jina la Bwana lisifiwe, sio yule ambaye analazimishwa kufanya biashara.
You wake up, you have planned your business, you go and do them.
Wewe unaamka umepanga biashara zako, unaenda kuzifanya.
When you come back later, you count the interest.
Wakati unarejea baadaye unaanza kuhesabu faida yako.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
You are not coerced.
Wewe haulazimishwi wala hausukumwi wala haulazimishwi.
You are not pushed. You are not forced. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Time is not your problem.
Wakati sio shida yako,
Because time is not a problem.
maana muda sio shida,
Because God is the author of time.
maana Mungu ndiyo mwanzilishi wa wakati.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
I want to finish by talking about
Nataka nitamatishe kwa kuongea kuhusu
even this other son that remained in the father's house.
hata huyu mwana yule aliyesalia katika nyumba ya babaye,
Yes, he is looking like a tree planted.
ndio anaonekana kama mti uliopandwa, yeye yu thabiti kwenye nyumba, bali yale matunda anayozalisha siyo mema sana.
He is firm in the house, but the fruits he's bearing are not very good. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
He has remained home.
Amesalia nyumbani, mwana mpotevu ameondoka.
The prodigal brother has gone. What do we expect of him?
Je, tutarajia nini toka kwake?
To serve even the brother a fruit of love,
Ili akaweze hata kumpa nduguye tunda la upendo, tunda la wema, tunda la msamaha.
a fruit of goodness, a fruit of forgiveness. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
But what does he do?
Bali yeye anafanya nini?
He is mad with his father for receiving the brother.
Yeye ameghadhabishwa na babake kwa ajili ya kumpokea nduguye.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
When you are a brother or a sister planted in the house,
Kama wewe ni ndugu au dada ambaye amepandwa kwenye nyumba,
your life is going to revive
maisha yako yataweza kuhuishwa kulingana na zile amri za Mungu, kinyume cha matamanio yako.
around the commands of God against your desires. And when you are doing the commands of God,
Na wakati unatenda maagano za amri za Mungu, jina la Bwana lisifiwe.
praise the name of the Lord, the commands of God may go against your desires.
Zile amri za Mungu huenda zikaenenda kinyume na matamanio yako.
So you choose the command of God,
Kwa hiyo unaamua kuchukua amri ya Mungu, kisha Roho Mtakatifu aliyemo ndani mwako atakusaidia kushughulikia
and then the Holy Spirit in you will help you to handle your desires that are misplaced
matamanio yako ambayo yamewekwa vibaya
or have been brought before time.
au yamewekwa mbele ya wakati.
So my prayer this afternoon, praise the name of the Lord, is that we are cedars and palm trees.
Kwa hivyo ombi langu adhuhuri ya leo, jina la Bwana lisifiwe, kwamba sisi ni mwerezi na mti wa mtende, hata katika huu huduma, hata katika hili kanisa, hata katika maboma zetu, wacha tuwe mwerezi na mti wa mtende.
Even in this ministry, even in this church, even in our homes, let us be cedars and palm trees. Don't be a sister who runs away from your house
Usiwe dada ambaye utoroka toka kwa nyumba yako
every time you encounter a disappointment.
kila wakati unakutana na hali ya kushushwa.
You have packed your virago, you are going home.
Umefunga virago vyako unaenenda kwenu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Supposing your mother was also packing and going,
Na kama mamako angelikuwa anafunganya na kuenenda pia, basi hata haungekuwa na nyumbani pa kukimbilia.
then you not even have a home to run to. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
When you get there, that is your first church.
Wakati unafika kule, hilo ndilo kanisa lako la kwanza.
That is the first place you are planted.
Hapo ndio mahala pako pa kwanza pa kupandwa.
You are not like this dry fruit, dry flower.
Wewe hauko kama hili ua ambalo limekauka.
You are a fresh one.
Wewe ni ua lililo bichi,
You are planted, you are supposed to grow.
umepandwa wastahili kukua.
And if a plant is growing and you uproot,
Na kama mti unamea na kisha ukaung'oe, kwa lazima utaenda kukauka.
it is definitely going to dry. So don't be a sister who is running out of your house, out of your marriage and coming back.
Kwa hiyo usiwe dada ambaye anaingia toka kwa nyumba yake kisha anarudi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Leaving your husband and coming back.
Unamwacha mumeo kisha unarejea.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
You must be firm because you are a tree planted, strong against every storm, every wind, every challenge, every disappointment.
Lazima uwe thabiti, maana wewe ni mti uliopandwa ukiwa na nguvu kinyume cha kila dhoruba, kila upepo, kila changamoto na kila hali ya kushushwa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
You are planted and not posted.
Umepandwa wala hujawekezwa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
In fact, you'd rather be cut
Heri hata ukatwe, kwa sababu utaweza
because you will sprout again.
and not be uprooted.
Kunawiri tena, bali sio kung'olewa.
Because when you are uprooted, then you will dry.
Maana unapong'olewa basi utakauka.
It's only Job who can tell us a secret of a cut tree.
Ni Ayubu pekee ambaye anaweza tuambia siri ya mti uliokatwa.
So I want to encourage you, my sisters.
Kwa hivyo nataka nikuwahimize dada zangu, tumeketi hapa na tumesikiza,
We have sat here and we have listened. We have listened to Christ in us, the hope of glory.
tumemsikiza kuhusu Yesu Kristo ndani mwetu, tumaini la utukufu.
If we are going to remain firm where we are planted, where the Lord has planted us.
Kama tutaenenda kusalia uthabiti mahala ambapo tumepandwa, mahala ambapo Bwana ametupanda, jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of the Lord. Then the one who is going to help us stand
Bali yule ambaye ataweza kutusaidia kusimama ni Kristo aliye ndani mwetu.
is Christ in us. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
The hope of glory.
Tumaini la utukufu, jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of the Lord. Let us rise up.
Tukainuke.
So I am leaving this conference
Kwa hivyo naondoka katika hili kongamano
knowing that God has planted me
nikijua kwamba Mungu amenipanda mahala nilipo.
where I am. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
God has planted me where I am.
Mungu amenipanda mahala nilipo, na mahala nilipo nataka nizalishe matunda.
And where I am, I want to bear fruit. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
I want to grow tall.
Nataka nikaweze kukua nikienda juu, nataka niwe mpana na nataka nikazalishe matunda.
I want to grow wide. And I want to bear fruit. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
I want to be a tree with many branches.
Nataka niwe mti ulio na matawi mengi.
I remember people say,
Nakumbuka watu husema
a tree that receives more stones as fruits,
kwamba mti ambao hupata mawe mengi au dhoruba nyingi una matunda,
or it has birds sheltering in it.
ama una ndege ambao wanajikinga ndani mwake.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So disappointments are those stones.
Kwa hivyo changamoto ni hayo mawe,
They are part of the stones being thrown at you
ni baadhi ya mawe ambayo yanarushwa juu yako sababu ya tunda lililoko ndani mwako.
because of the fruit in you. They are part of those stones that are being thrown at you
Ni baadhi ya yale mawe yanayorushwa kwako
because of the birds that are sheltering under you.
kwa sababu ya wale ndege ambao wanajikinga chini yako.
The only one who can help you through
Ni yule pekee ambaye anaweza kusaidia kushinda ni Kristo aliye ndani mwako, tumaini la utukufu.
is Christ in you, the hope of glory. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So if you are saying like me this afternoon
Kwa hivyo kama unasema kama mimi adhuhuri ya leo kwamba
that I want to grow as big as a cedar,
nataka nikuwe mkubwa kama mwerezi, mrefu kama mwerezi, mpana kama mtende, unaweza inua tu mkono wako hata tunapoomba.
as tall as a cedar, as wide as a palm, you can just raise up your hands, even as we pray. Hallelujah.
Haleluya. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru maana wewe ni Mungu uliye mwema. Asante Bwana, maana wewe huchunguza mioyo yetu. Asante Bwana, maana wewe huchunguza nia zetu. Asante Bwana, maana wewe huchunguza hali zetu. Na Baba yangu, jinsi vile tumekuwa katika huu mlima, umetufundisha mambo mengi, umeturekebisha kwa njia tofauti, umetusamehe kwa njia tofauti. Baba, umetuondolea machungu, umetuondolea hasira, umetuondolea ghadhabu Bwana, maana tumetubu mbele zako. Baba yangu, kazidi kutuelekeza, kazidi Bwana kutupanda tukawe miti ambayo itazalisha matunda yaliyo mema, tukawe miti mikubwa kama mwerezi wa Lebanoni, ambao Bwana utazalisha matunda, ambao utakuwa na kivuli ambapo ndege wengi watakuja kupaa juu na watapata utulivu ndani mwetu. Baba yangu, mahala ambapo tumewapotosha wenzetu, mahala ambapo tumekosea heshima hata watumishi wako, mahala ambapo tumekosa kutenda kulingana na mapenzi yako kwa nyumba yako, Mungu wangu, tunakuomba ukatusamehe. Baba, katurehemu. Baba, katurekebishe. Baba, katurejeshe katika mpanzi wetu, tukawe Bwana mti ambao uliopandwa kando ya mti ambao unazalisha matunda, wakatuzalisha kilindini Bwana, mizizi yetu ikapate kuzama katika neno lako, kwamba usiku na mchana tukatafakari juu ya neno lako. Tusaidie Bwana, tukadumu katika utukufu wako, maana wewe ndiwe Kristo uliye ndani mwetu, uliye tumaini la utukufu. Bwana, tusaidie tutembee katika utukufu wako, tusaidie tutembee katika tunda la Roho Mtakatifu. Bwana, tukapande upendo wako kwa kila mmoja wetu, tukasimamiane Bwana na kuchukuliana kwa mizigo kwa roho moja, tukadhaminiane Jehova Mungu wa Israeli. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru maana wewe umekuwa Mungu wetu. Tunakushukuru maana umetimiza.
Mapenzi yako juu ya maisha yetu katika huu mlima. Utukuzwe na uinuliwe Bwana, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini.